Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni siku nyingine tena hii hapa ya Jumamosi, mpenzi mtazamaji, karibu sana nikukaribishe kutizama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za magazeti yetu ya Tanzania leo Jumamosi tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, toka tulipoanza kuhesabu mwezi huu, leo hii hapa ni siku ya 10. Karibu sana mpenzi mtazamaji, nikukaribishe kutizama magazeti yetu ya Tanzania haya hapa mpenzi mtazamaji. Leo Jumamosi tunaanza na gazeti letu la Mwananchi hili hapa. Mwananchi bwana, leo kama kawaida bado wanapambwa na habari ya yule binti. Sasa wanakuambia hapa polisi imewataja walionaswa kwa kutumwa na afande. Wananchi wa Dar es Salaam Pwani, anakuambia wawili bado wanaswa Dar es Salaam pamoja na Pwani, wawili bado wanasakwa. Pia wanasema jeshi hilo limetangaza kwamba kukamatwa wanne waliosambaza video na wengine wanne waliotoa taarifa za uongo za kifo za binti huyo pamoja na mama yake. Aha. Mpenzi mtazamaji, naweza nikarudia sentensi hii hapo. Wanasema kwamba polisi imeyataja walionaswa kwa kutumwa na afande. Wanasema kwamba wamenaswa Dar es Salaam pamoja na Pwani, wawili bado wanasakwa. Pia jeshi hilo limetangaza kuwakamata wanne waliosambaza video na wengine wanne waliotoa taarifa za uongo za vifo vya binti huyo pamoja na mama yake. Wanasema mwili uliokutwa anakuambia kwenye kiroba kovu, anakuambia vilimsaidia mama kumtambua mwili wa binti yake. Sawa, wanasema hapa kwamba mgogoro KIA wananchi karibia 328 ngoma nzito. Pia hapa nakwambia kwamba watafiti wanasema kwamba Nelson Mandela wajua dawa ya malaria. TRA yajipanga kutanua wigo ukusanyaji wa mapato pale. Ukurasa wa 3 unaikuta vizuri kabisa taarifa hiyo katika gazeti lako hili hapa la Mwananchi, wanakwambia hivyo. Moja kwa moja twende tukatafute gazeti jingine mpenzi mtazamaji, na tunakamata hili hapa gazeti la Wamachinga. Wamachinga wanatuambia kwamba polisi watumia mbinu za kisasa kuwatia nguvuni waliotumwa na afande. Wanasema uchunguzi wabaini kwamba udhalilishaji kwa binti huyo, tukio limefanyika Swaswa katika mkoa wa Dodoma. Waliofanya tukio hilo ni watu 6, wanne wamekamatwa, msako bado unaendelea. Binti aliyedhalilisha naye apatikana, awekwa kwenye eneo maalum kwa huduma za kisaikolojia. Yani binti huyo ambaye alipata msukosuko, yani binti ambaye alizalilishwa, sasa na yeye pia wamempata na wamemweka katika eneo maalum kwa ajili ya kumpatia huduma ya kisaikolojia. Pia wanakopea teknolojia ya Jukao, suluhisho katika migogoro ya wakulima pamoja na wafugaji. Kamati ya bunge ya bajeti imeahidi kuupa msukumo mradi wa EACOP. Ukurasa wa pili, habari hiyo unaikuta hapo. Wanakuambia hapo kwamba Ndejembi aitaka NHC kujenga nyumba za bei nafuu. Mchungaji Msigwa anasema kwamba leo hii hakuna chama kama CCM. Dr. Nchimbi akabidhiwa changamoto katika migogoro ya ardhi kule Tembo. Ukurasa wa pili gazeti lako hili hapa la Machinga linakuambia hivyo. Ukiligeuza katika kurasa za nyuma anasema hapa Pamba Day kuinogesha Mwanza leo hii hapa, Onana kuelekea Katari. Anakwambia ratiba ya ligi kuu, Simba kuivaa Tabora, Yanga ya pangwa na Kagera. Zawadi za polisi Jamii Cup Makambako zimetajwa. Yanga ya washukuru mashabiki wake. Wamachinga hilo nakwambia hivyo mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukatafute gazeti jingine, na hapa tunakutana na gazeti letu hili hapa la Nipashe. Nipashe unatupasha kwamba TRA imepata dawa ya kukomesha migogoro ya wafanyabiashara. Ukurasa wa pili, habari hiyo unaikuta katika gazeti lako la Nipashe. Wanasema kwamba pia hapa waitaka NEC kuongeza udhibiti katika maboresho ya daftari la wapiga kura. Mbaloni anakuambia madai ya kumbaka binti ni waliodaiwa kutumwa na bosi wao kisa. Ukurasa wa 3 habari hiyo naikuta vizuri kabisa katika gazeti lako la Nipashe. Nipashe hii hapa nyuma anasema kwamba Magoma yamemkuta mahakamani, atakiwa kuilipa Yanga mamilioni. Simba Yanga hawajamalizana. Bodi ya ligi anakwambia yawachonganisha tena, wakutana uso kwa uso. Sawa. Hili hapa gazeti la Mwananchi wanatuambia hivyo. Tuvuke maji basi twende moja kwa moja mpaka Zanzibar pale tunakutana na gazeti letu hili hapa la Zanzibar Leo. Wenyewe wanatuambia Dr. Mwinyi bado tunahitaji wawekezaji. Ahmedi aimiza kufuatwa maadili mema. Hapa anakuambia Sheikh Hasina anakuambia kurejea Bangladesh baada ya uchaguzi. Kampeni ya zima zote washa kijani kuzinduliwa leo hii hapa Zanzibar Leo hiyo wanakuambia hivyo, mpenzi mtazamaji. Tuangalie gazeti jingine hili hapa, tunakutana na gazeti la Demokrasia. Wenyewe wanasema kwamba kauli ya Lissu kuhama Chadema yazua utata. Uchambuzi wanasema asanteni DAWASA kuniondolea kero ya kuoga kujisaidia Mlimani City. Ukurasa wa 6 unakuta habari hiyo. Hapa nakwambia kwamba mwalimu wa chuo jela mwaka mmoja kwa rushwa ya ngono. LHRC diaspora wanasema wawe na haki ya kumiliki ardhi. Miundombinu, upatikanaji wa maji yafika 93%. Wakandarasi kukopeshwa bilioni 5 bila dhamana. Hili hapa Demokrasia tukilicheki katika kurasa za nyuma wanasema Aziz Ki atamba Yanga kufanya makubwa, ratiba ligi kuu ya NBC hadharani. Sawa. Tukakamata gazeti jingine basi moja kwa moja tukashike hili hapa Mwanahabari. Mwanahabari wenyewe wanatuambia kwamba migogoro ya wakulima na wafugaji yapatiwa ufumbuzi. Waziri Ulega asema teknolojia ya uzalishaji wa malisho, anakuambia aina ya jukao kuwa na suluhisho la migogoro ya wakulima pamoja na wafugaji. Bashungwa ametoa wito wananchi kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura. Msigwa awataka wananchi wasishawishike na wapinzani. Mneki Asasi ashangazwa na watiania kuingiza siasa misibani. Anapambia Pandembeji awataka NHC kufuata malengo ya shirika la shirika mwaka 1962. Hili hapa gazeti lako la Mwanahabari kurasa nyuma na kupia msimu mpya wa ligi kuu bara 2024-25, Simba Sport Club dimbani Agosti 18, Yanga Sport Club Agosti 29, Liverpool bado wamkomalia Anthony Gordon, Madrid PSG macho kwa Acheampong. Sawa basi gazeti lako hili hapa la Mwanahabari linatufanya tuwe mwishoni mwishoni kabisa, mpenzi mtazamaji, kumaliza magazeti yetu haya hapa ambayo nilikuwa nimekuandalia leo hii hapa, na tunamaliza na gazeti hili hapa la Mwanaspoti wenyewe kama unavyoliona wanakuambia kwamba kwani kuna shida, matukio tata, dabi mechi kupigwa tena Oktoba 19. Kama unavyoona hapo mpenzi mtazamaji, kwani kuna shida. Unaweza ukakamata gazeti lako la Mwanaspoti ukaona nini ambacho mhariri huyu anakielezea katika mechi ambayo imepita siku ya 8/8. Basi mimi sina la ziada mpenzi mtazamaji, magazeti ndo hayo niko nimekuandalia leo Jumamosi ya tarehe 10 mwezi huu hapa wa 8 mwaka wa 2024. Hii hapa ni Mkatavi TV, mimi nikutakia asubuhi njema na endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi ambazo nakuwa nakuwekea hapa. Asante sana.